Maanake ni kwamba kanisa la Mungu na Mungu atakuwa pamoja na sisi kwa kipindi kile kizima. Lakini lilonifurahisha zaidi ya yote ni nyimbo nzuri zilizoimbwa na vijana wetu hao. Bahati nzuri, unajua mimi nafsi yangu ni mshabiki wa muziki mzuri. Yaani muziki wote, uwe taarabu, iwe unacheza migililo, iwe mzee unacheza mdundiko, iwe unafanya kwaya, iwe unafanya injili, nyimbo zozote zile, lakini ikiwa nyimbo nzuri kwangu mimi ni sehemu ya mapenzi makubwa. Niseme leo hapa nilikuwa naongea na dada Debora hapa, mwinjilisti. Maana leo nimekutana na mwinjilisti kweli kweli. Nikawa nasema kwamba unajua katika nyimbo ambazo nimewahi kuzisikia, ya kwanza ni hii nyimbo ya Ibada Njema. Hii nyimbo nilikuwa sijui, unajua ukisikia nyimbo nzuri alafu quality ya music yenyewe inayokuja, nikawa najua ni watu wa Dar es Salaam. Sasa leo nauliza hapa, bwana, ni huyu kweli au anaigaiga? Sema ndio huyo huyo. Nikasema kweli tumezaa watoto. Kwa kweli kijana Thomas, niseme nimefurahi sana. Nimefurahi kwa kweli kukutana nawe. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana kwa sababu nakutana na kitu ambacho nakipenda. Lakini pili, ule wimbo utashangaa. Yaani ni nyimbo ambazo nasikilizaga. Unajua kuna nyimbo moja ile unajua hata wakati mwingine nikilalaga hivi inanijiaga, kuna nyimbo moja ile hakuna Mungu kama wewe Bwana. Yaani napenda sana kusikiza nyimbo hizi. Napenda sana kusikiza nyimbo hizi. Kwa kweli nimefurahi sana sana sana. Na ndio hata nilikuwa hapa naonezana na wazazi, nawaambia hivi, kwa hawa wawili waliotangulia mwanzo, tuna hakika kwamba shughuli yetu itakwenda vizuri. Maana unajua hawa wawili tumeambia hawa kazi yao wanatangulia tu. Sasa mwenyewe atakuja baadaye. Lakini kwa zile show mbili za mwanzo tuliziona zile, nikawa na wasiwasi sana, nikasema ndugu yangu Sadok asije kutia aibu hapa. Maana unajua kuna mambo haya siku zote wanakushauri watu wanaojua kupamba jambo. Maana unajua kuna jambo liwe zuri, alafu kuna jambo unatakiwa wewe uliye mgeni rasmi lazima upambwe vizuri. Maana sio mgeni rasmi unakuja unazungumza maneno, alafu kuna mtu mmoja baadaye anakuja kusema tu neno la shukrani, alafu anaonekana yule neno la shukrani ndio mwongeaji mzuri kuliko wewe mgeni rasmi. Sasa nikasema kaambia mzee hapa, baba una hakika na maandalizi yako leo? Maana mzee tusije kuingia aibu hapa. Maana unakuja hapa wale wapambe waliokuja kusherehesha ndio wanasema kwa lugha ya mjini wanafunika. Alafu wewe uliyekuja ambaye ndio tumekufuata tulio wengi unaboaboa tu hapa hadi yani hatuelewi, tunaulizana hapa jamani, hivi huyu ndio mwenye sherehe au wale waliotangulia? Lakini kwa kweli nataka niseme I'm very very happy. Yaani kwa kweli nataka nikwambie Sadok, umekuwa unanisumbua sana kwenye simu, mpaka wakati mwingine simu ya message kwamba ninakuja, toa wasiwasi ninakuja, imekuwa ni moja ya message kubwa ambayo nimekutumia, kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba unaweza hata ukaugua. Nikasema leo hata kwa kukaba, hata kwa kuiba, maana Mungu wakati mwingine ana jambo lake anaweza kutenda. Ukawa unapita hivi ukakuta kuna hela imeanguka chini hapa, ukaangalia mwenye nayo nani, lakini ukikamata ile unakumbuka, natakiwa niweke mafuta nifike Lugogo. Kwa kweli nikasema kwamba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kupata hata bahati hiyo leo, lakini nifike Lugogo. Lakini kwa kweli nataka nikwambie, kwa kweli hata kama ilikuwa kwamba una nafsi yangu inasema kwamba niende nisiende, lakini kwa hili ulifanya hapa, kwa kweli nataka nikwambie umenifurahisha sana. Mwenyezi Mungu aendelee kutendea wema, lakini kama walivyosema waliotangulia hapa, Mwenyezi Mungu ana sababu ya sisi kuwepo hapa. Na siku zote tunafundishwa kwamba wanapokutana watu walio wema na wakamtaja Mungu zaidi ya mara moja, manake ni kwamba ipo sababu maalum ya nyinyi kuwepo pale. Na sababu kubwa ya hapa kuwepo hapa, mimi nafikiri ni tubadilike sasa.
Tubadilike ili twende mbele zaidi na twende vizuri tukimtaja yeye, kwa sababu katika umri wenu mlio wengi humu ndani, ambao wangu wao mimi nikiwatazama naona ni wa umri wa mdogo kuliko mimi, kwa maana wadogo zangu mlio wengi. Mimi ninaamini katika moja, kwa sababu pia Mungu anatuambia hakuna matendo ambayo mnaweza kufanya isipokuwa ndani yake liko jambo la kujifunza. Unaweza ukatoa pesa kusaidia maskini, maanake Mungu anakufundisha kwamba pia na wewe kama walivyo wao, kuna kipindi utakosa, utahitaji msaada. Lakini pia unaweza kutenda jambo baya, walio pembeni wakafundishwa kwamba bwana, matendo yale sio matendo ambayo Mungu anayataka. Kwa hiyo liko jambo kubwa tulifunza, lakini kwenu nyinyi hasa wadogo zangu, tuendelee kushikamana na Mungu kwa sababu Mungu ndio anayefungua kila jambo. Sisi leo hii tumefika hapa kwa sababu kubwa tu wazazi walituongoza katika njia iliyo nzuri, walituelekeza kwamba bwana, jambo kubwa na la msingi la kwanza kabisa ni kumwogopa Mungu na kuheshimu mitume wake na maelekezo yake. Maana kuna kuogopa na kuheshimu, hivi ni vitu viwili ambavyo havikai pamoja. Mungu ndio pekee anatakiwa kuogopa, lakini mitume yake tuipende, kwa sababu kama ukimpenda Yesu ukatenda kama alivyotenda yeye, ukafanya kama alivyofanya yeye, ukamwabudu Mungu kama alivyoabudu yeye, maana yake ni kwamba utakuwa karibu na Mungu wake. Kwa hiyo kuna jambo kubwa sana ambalo siku ya leo tunatakiwa tuendelee kujifunza. Lakini pamoja na hilo pia, baba mchungaji, jina la albamu umechagua jina sahihi, Baba Unashangaza. Ina tafsiri kubwa sana. Mimi mwenyewe hapa kama walivyotangulia wengine kusema, nilikuwa sijui kama siku moja nitasimama katika hadhara kama hii na kuweza kuzungumza nikiwa mtu ninaitwa mbunge. Nilikuwa siyajui haya yote.
Sana.
Lakini wakati mwingine kuna vitu unaviona vinakwenda kwenda tu vinakwenda kwenda, hapo nafika sehemu za hivi kumbe mimi mbunge. Lakini hii yote ndiyo miujiza ya Mungu, ambayo miujiza ambayo natakiwa sisi ambao tumepewa nafasi hizi kwanza tuheshimu na kumshukuru Mungu siku zote, kwa sababu unaposimama na kuwa kiongozi, watu wakakutazama wewe kwa mfano ulio bora, wakakutazama wewe kama mtu ambaye wanaweza kukimbilia kwa shida zao, maanake ni jambo kubwa. Unaweza kuwa hauna mfukoni, lakini kitendo cha wewe kukupa nafasi, maanake amekupa jambo la kusukuma mambo ya watu yakaenda. Kwa hiyo nataka nikuhakikishieni ndugu zangu, nimefarijika sana na siku ya leo. Tumepata mziki mzuri, tumemsifu Mungu kwa njia ya Injili, tumemsifu Mungu kwa njia ya nyimbo hizo nzuri, tumetukuza ukubwa wake, tumetambua uwepo wake, na kwa hakika Mwenyezi Mungu atuzidishie sisi sote tuliohumu na wale ambao wamesababisha sisi tukawa hapa ndani ya leo, maana wako wengi. Huyu tu aliyetengeneza albamu hii, maana huyu bwana mkubwa bwana Sadok ameimba, lakini kulikuwa na mtu nyuma ya kioo kile ambacho bwana Sadok anaimba, akiongeza sauti na kupunguza sauti, akichanganya mziki, na leo hii tumekaa hapa tunapata ladha iliyo nzuri ya mziki, hata tunatoka na kudensi hapo mbele kwa ajili ya Mungu wetu. Wao wote Mungu awabariki kama ambavyo wengine wameendelea kubarikiwa. Lakini ndugu zangu, pamoja na maneno hayo mazuri ambayo tunaweza tukayazungumza leo hii tukayasifia, mimi binafsi yangu nishukuru kwanza pia kwa heshima ya kupata CD hii, nika kama mtu wa kwanza. Maana najua tumeletewa wengi, lakini naona hii CD imekuja kwangu, maana yake ni kwamba liko jambo ambalo natakiwa tufanye. Na mimi niseme tu kwamba nitakusaidia sana kuweza kufikia malengo yako mazuri. Baba mchungaji na mama mchungaji, hongereni sana. Hongereni sana kwa sababu ni tamaa ya mzazi yoyote, kama ilivyo mimi kwa wanangu, ilivyo kwa wazazi wengine kwa watoto wao, na nadhani pia ni tamaa yenu pia nyinyi kuwa na mtoto ambaye hata kama hatakuwa mchungaji, lakini awe mtumishi katika kanisa la Bwana. Hii tamaa ndiyo tamaa alionayo kila mtu. Nakumbuka imesimuliwa ndani ya Biblia, lakini pia katika vitabu vingine vitakatifu juu ya historia nzuri ya Nabii Zakaria, ambaye Nabii Zakaria alikuwa kila siku anamuomba Mungu amsaidie kupata mtoto katika ukoo wa Yakobo ambao utakuja kufanya kazi ambayo yeye ameifanya.